Now, Deputy President William Ruto has continued his onslaught against former Premier Raila Odinga as his allies scaled it further, demanding his arrest for swearing himself as a president ahead of the handshake. Ruto said Raila is the chief sponsor of alleged ongoing moves to undermine development projects that are being implemented by the Jubilee administration. But ODM lawmakers have urged Deputy President's allies to respect and stop attacking their party leader Raila Odinga. Elvis Kosgei has that story.
Speaking at Kiwawa Boys Secondary School in West Pokot and Sambirir area in Elgeyo Marakwet County during his tour, the DP said the opposition leader is currently an impediment in the realization of the Big Four agenda.
Kenya hii iko tatizo ya maji. Wanaketi Nairobi, wanazunguka na maporojo, wanazunguka na fitina kwamba damu hii isijengwe, damu ile isijengwe, kwa sababu hawaelewi Kenya hii inaelekea wapi.
Hapa tunataka maji. Hiyo damu kama mmechoka huko Central Province, mmechoka Mombasa, letea sisi hapa. Hatutaki kusikia mambo mengi.
Ile kazi umefanya West Pokot County ni kubwa ya kutosha. Hatujapata kazi kutoka wale watu wa kitendawili.
Ni kura yako iko kwa fixed deposit account. Hakuna mtu atatoa.
The brigade also slammed opposition leader Raila Odinga over his public stint in 2018 when he swore before his supporters at Uhuru Park as the people's president.
Akachukua kitabu akainua juu kusema amekuwa rais. Taifa la Kenya kupitia ofisi ya DCI wakaenda kushika mtu anaitwa Miguna Miguna, wakashika mtu anaitwa Tom Kajwang', wakawapeleka kotini kustaki kwa mambo ya treason. Lakini mwenye alishika Biblia na kujitangaza rais anamangamanga kwa Kenya, hajashikwa na DCI kwenda kuulizwa maswali.
Akinoti yuko pale, kazi yake anaangalia dams, na Samuel na wakora wa Castle Wrestling bado hawajashikwa.
Kwa hivyo nashangaa wakati watu wanasema ati mambo ya 2022 mimi sikusupport. Mimi nataka kusema kwamba mambo yako ya 2022 hata huwezi kuja hapa Elgeyo Marakwet, sisi tutamaliza hapa.
The DP observed that Raila has recently been raising issues on corruption as one way of demeaning and stalling development projects by the Jubilee government.
The fight against corruption must continue. But the corruption propaganda targeted at government projects so that we can intimidate public officers to stall the Jubilee development program must stop.
But speaking in Nairobi, ODM lawmakers urged DP Ruto's allies to stop attacking the former premier.
Anybody who want to use the women folk to disrespect Raila Amolo Odinga, hatutakubali.
Wamekuwa wakirandaranda wakitusi baba, wakitusi Uhuru Kenyatta, na sisi tulikuwa tumenyamaza. Saa hii wametoa nyoka pangoni.
Deputy President Ruto amekuwa na mazoea ya mkutaja Raila Amolo Odinga jina yake kila mara akienda mahali lazima azungumzie Raila Amolo Odinga. Sisi tunasema Raila, ligi ambayo anacheza, ligi ya Raila na ya Ruto ni tofauti kabisa. Umeona mawaziri wakuu, marais wakija hapa Kenya wanaona tu watu wawili, wakishaona Uhuru Kenyatta wanaona Raila Amolo Odinga.
The leaders urged President Uhuru Kenyatta to intensify the war on corruption. Elvis Kosgei.